Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe, na kama usha subscribe asante sana. Leo nimewaletea njia rahisi sana kupika rojo la biriani kwa njia ya haraka haraka. Kwa hiyo hapa tuna marinate nyama yetu. Utaosha nyama yako, utatia kwenye sufuria kama unavyoona, utaweka tangawizi mbichi kama unavyoona kwenye hiyo video, utaongeza chumvi kijiko 1, na ama niseme chumvi itategemea na size ya nyama. Na alafu utaweka curry powder, utaweka beef masala, hiyo ni beef masala. Utaweka kijiko 1, hizo zote kijiko 1 kimoja, curry powder kijiko 1. Hii ni spice, curry and spice masala, utaweka kijiko 1. Tuna marinate nyama hapa. Hii ni njia nyingine kabisa ya kupika rojo. Utaweka hiyo pilipili manga kijiko 1, kile kijidogo kwa sababu itategemea pia na mapenzi yako, lakini utaweka kijiko kidogo pilipili manga, utaweka paprika kijiko 1. Hiyo nimeestimate tu kijiko 1 kimoja. Hiyo bado ni beef masala. Mara kwanza ndeka kidogo, kwa hiyo utaweka, uhakikishe spices zako zote ni kijiko 1 kimoja. Na nyama yetu ni nyama nusu. Kwa hiyo utaweka maziwa mala. Uhakikishe maziwa si mengi sana, yani uweke maziwa yenye wastani, yani nusu ya hiyo chupa 500 ml. Utachanganya vizuri nyama zako zikolee spices na tangawizi na maziwa mala, alafu utaweka kwa takriban kama nusu saa hivi ili nyama zako zikuwe marinated. Hapa tuna marinate nyama, na baada ya nusu saa hivi huo ndo muonekano wa nyama yetu. Kwa upande mwingine utakuwa umeshakaranga viazi karai, ya viazi vyako, viazi ambavyo utapitia kwenye rojo, ushavikaanga upande mwingine. Hapo kuna ukwaju na vitunguu maji. Kwa hiyo utakaanga vitunguu maji hadi vilainike ama hadi viive, hadi vibadilike rangi, rangi ya dhahabu kama kawaida. Alafu utaweka bizari nyembamba ambayo kwa umeponda ponda vizuri, ukitaka ya unga ama ukitaka nzima uiponde, hakuna shida. Alafu utaweka kitunguu saumu kama unavyoona. Kitunguu saumu ni tembe kama 5 hivi, na kitunguu maji kikubwa. Kitunguu maji kikubwa maanisha kitunguu maji kikubwa. Na kama utapata vya medium basi uweke vitatu. Na baada hapo utaweka nyama yako ambayo kwa umeimarinate kwa nusu saa hivi ama hata saa moja, jisaji moja. Utaweka nyama yako uchanganye changanye. Hakikisha hapo uweke tomato. Baada ya ushakaranga vitunguu maji, usheka bizari, usheka kitunguu saumu, usiweke tomato, weka nyama yako kwanza hivi na mafuta kama unavyoona, kama tunakaanga nyama sasa na mafuta, weki maji kwa takriban hivi 15 minutes, dakika 15 hivi. Na baadaye utaweka viazi ambavyo kwa pia ushavikaanga kando. Utaweka viazi ambao si lazima ukate hivi. Viazi vya biriani vinawekwa vizima vizima. Ukipenda pia unaweza kata, lakini huwa ni trick sana, viweza vurujika. Kwa hiyo ni vizuri sana viazi vyako viwe vizima vizima. Na baada hapo utaweka tomato. Tomato unaweza blend, lakini uhakikishe ukiziblend uweke maji mengi. Ukiweka maji mengi rojo lako litakuwa na maji mengi, kukauka itakuwa shida. Ama uzichemshe kando kama mimi nilivyofanya, alafu uweke. Tomato ni 2 kubwa. Na utachanganya tomato zako kama unavyoona, ufinike hivi mpaka zilainike. Kama takriban dakika 5 hivyo ndo muonekano. Tomato ishaanza kulainika na rojo pia lishaanza kuiva, lishaanza kuvutana, mafuta yashaanza kujitenga kama unavyoona kwenye hiyo video. Na narudia tena kwa wale ambao ni wageni kwenye channel yangu, tafadhali naomba mnisupport, show love, subscribe, share and like my videos. Na kwa wale ambao msha subscribe, asanteni sana, nawapenda sana kwa support yenu mnayonipa. Nisingekuwa hapa kama msinge ni support. Kwa hiyo endeleeni kunisupport, endeleeni kuangalia video zangu and give comment. Alafu pia ningependa pia mniambie next niwapikie nini kwenye hiyo description box. Nimeshukuru sana na asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Na penye tumefikia rojo yetu litakuwa liko tayari. Utaweka pilipili mbichi Na baadaye nimeweka ukwaju, nimesahau kuongea, niko ukwaju. Na baada hapo rojo letu limekauka, liko tayari kwa kusaviwa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tuonane tena wakati mwingine.